Leo katika mastori ya Ngosha ama tunasema mwendo tu, nimekusogezea simulizi fupi, simulizi inayoitwa Harakati za Town. Leo ikiwa ni sehemu ya tatu. Jamaa yangu ambaye tupo naye kundi moja akasema, hapana, mimi nina 500,000. Kisha akatoa wallet iliyoonyesha ina hela nyingi kweli. Na yule mama akasema, mimi nina 350,000. Kisha nikawaomba, kama kweli mmeamua kunisaidia, naomba nishike mimi hizo hela. Kisha wao mojawapo ndio ashike ule mzigo ambao nilikuwa nao, na kwa kuwa ni dili tulimpa yule mwanamke ashike, huku nikimwambia ficha wasione kitu. Baada ya kumaliza kula, nikauliza sehemu ya kwenda kupunguza oili kidogo, kwa maana niliona kibofu kimejaa kojo na hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kutoroka pale. Kabla sijatoka, zile pesa niliweka vyema mfukoni kwenye koti nililovaa. Kisha nikamwambia yule mama kuwa makini na ule mzigo niliompa. Kisha nikaelekea uwani nilipokuwa nimeelekezwa na kuambia nakuja sasa hivi. Kitendo cha kuruhusu nitoe mguu wangu pale hadi uwani nilichokifanya nahisi hadi leo hawaamini. Nilienda hadi uwani kisha nikajifungia kama dakika 5 hivi, nikacheki mazingira, ile kutoka nikapita kushoto, watoto wa mjini wasemavyo. Kisha mimi huyo nikawa nimeondoka. Ilikuwa ni kazi rahisi tu. Nikawa nishamtapeli mama wa watu fedha taslimu shilingi 350,000. Huku nyuma jamani niliyemwacha na yule mama, kisha naye akatafuta mbinu yake sasa ya kuondoka pale. Alijiulizisha, vipi huyu Dani, mbona harudi? Kisha akavua koti lake na kuliweka mezani, akasema ngoja nikamtazame. Mama yule akiwa na imani na kupata dhahabu yenye thamani kubwa tena ya milioni 200, akawa tuli na asijue kama keshatapeliwa tayari. Jamaa akaelekea uani naye, kisha akapita kushoto. Baada ya muda tukatafutana na kurudi mjini, maana tulikwisha jipatia 350,000 ya bulebule. Aisee, kweli mjini akili, na ukija na jembe, haki ya Mungu utalima lami mbona. Yule mama sijui alikuja kufahamu vipi kama katapeliwa, na hata nilichompatia akijua ni madini atakuwa alichoka baada ya kuona ni kachuma fulani hivi ambako kalipakwa rangi ya dhahabu, na wala haikuwa dhahabu. Lakini hivyo ndivyo dili langu la kwanza la utapeli nililolifanya baada ya kuungana na kina Sami na kisha kuanza kufanya utapeli mjini na kujipatia pesa kirahisi sana kuliko kubeba mzigo na toroli. Maisha ya mjini kwa upande wangu yakawa rahisi. Kazi yetu ilikuwa ni moja tu. Ukiingia kwenye 18 zetu lazima utapeliwe. Ukijumuisha na zile dawa sasa ambazo tulikuwa tunazioga kabla ya kuingia kazini, kama usipokuwa na imani thabiti na ya kweli lazima utapeliwe tu. Kwa Mwanza mjini aise, nikaona Brighton maisha nimeyapatia sasa. Na si ndio haya maisha bwana. Akili tu unapiga pesa nyingi kuliko kipindi kile siku nzima unaamka mapema kuwahi toroli na kisha kubeba mizigo. Jua lako, mvua yako, baridi na joto pia vinakuwa karibu nawe. Lakini utapeli kazi rahisi na ndogo isiyotoa hata jasho. Maneno tu mtu anajichanganya, wa kumpiga 50,000 mnapiga, wa kumpiga 100,000 tunapiga, hadi 500,000 tunapiga. Kazi ndogo lakini pesa nyingi. Ninakumbuka siku moja tulienda kule Sengerema kufanya jambo letu la utapeli. Kama kawaida, baada ya kufika Sengerema tulisogea mitaa ya Mission pale, kisha tukapanga ramani njema kabisa ili kupiga utapeli. Kama kawaida, kitengo cha kutia huruma nilikaa mimi na Sami akakaa kitengo cha kuja kumpumbaza atakayekubali kuzungumza nami. Katika pitapita zangu nilihisi harufu ya pesa baada ya kukutana na mzee mmoja ambaye nilimfuata na kumuuliza ni wapi naweza kuuza dhahabu. Kisha nikampa mkasa wa uongo kama ule nilompa yule mama wa Mkolani, naye akajaa kweli. Nakumbuka yule mzee tulifanikisha kumtapeli kama 800,000 fedha za Kitanzania. Shughuli ilikuwa katika kumtoroka, maana ile kila nikitaka kumtoroka mzee Machale ana mchezo, anakuwa makini na movement zangu. Baada ya muda wenzangu wakawa wametoweka, nikabaki na msala mwenyewe. Hapo nikawa natamani hata kufa, mara natamani ardhi ipasuke inimeze, maana niliona dalili za kukamatwa zikiwa nje nje. Kila nikitaka kuondoka au kumtoroka yule mzee, naye alikuwa makini nami. Usijali huko mahali salama. Fupi tamu, ndefu inakela. Acha tutie nukta hapa, kwa maana maneno mengi hupoteza radha. Si unajua wapishi wengi huharibu mchuzi. Subiri sehemu ya 4 inakujia hapa hapa. Hadi wasaa mwingine tena, kwa heri. Amaut Ngosha wa Mkaya.